Na ripoti kutokea hapa Kinondoni TAG, mahali ambapo mkesha wa vijana CAs jimbo la Ubungo unafanyika. Niko na mtumishi wa Mungu Evodia. Mzee, ubarikiwe sana.
Amen.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona kwenye mkesha leo.
Yes.
Nina mambo machache ambayo nataka tuongee. Ninaamini atakuwa msaada kwa vijana pia. Kwa nini uliamua kufanya street gospel, injili za mtaani?
Niliamua kufanya injili za mtaani kwa sababu niliona kwa asilimia kubwa kizazi ambacho tuko nacho ni kama asilimia 80 hivi kama sitakosea, almost ni vijana wengi. Kitu kilichonisukuma kwenda kufanya injili mtaani, kitu cha kwanza ni kwamba uchache wa vijana mtaani kuonekana akihubiri. Kitu cha kwanza hicho.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa imeshaonekana kwamba ukiona mtu anahubiri street gospel inaonekana ni faza fulani hivi, wa makamu yani.
Father fulani hivi sawa.
Sasa mimi nikaja kuprove tofauti, kuambia kwamba injili ya mtaani inamhusu sana kijana kuliko mtu mzee. Ya, kwa sababu kijana atajua kuondoka na miondoko ya kizazi ambacho kipo, kwa sababu ni generation tofauti. Kwa hiyo kilichonisukuma sana ni kwa ajili ya vijana, ya kuprove kwamba inawezekana kijana kuhubiri injili mtaani.
Ndio. Kijana mtaani.
Ya.
Tangia umeanza kupiga gospel mtaani, vipi? Kuna impact yoyote umeiona?
Matokeo yapo makubwa sana. Ya, matokeo yapo makubwa.
Nice.
Vijana wampokea Kristo, lakini bado tena kwa vijana ambao hawaji kanisani na unafanyika kuwa mshauri na rafiki yao.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza wigo fulani hivi la vijana kuto kuwa na ukaribu sana na wewe na kukufuata kwa ajili ya mazungumzo na kutaka ushauri. Kwa anaenda kanisani na asienda kanisani. Kwa hiyo nimeweka combination, wote wananipata kwa wepesi na wote wananifahamu vizuri na wote tunakuwa tuna lugha moja ambayo tunaongea na tunafahamiana. Yeah.
Kitaa kama uliingia na singeli hivi. Nini kilikusukuma ukaingia na hii kitu?
Bwana, kilichonisukuma kabisa kuingia na singeli, kwanza niko nahubiri sehemu ya pwani, ukanda wa pwani, Dar es Salaam, Lindi, Tanga.
Okay.
Hii sehemu muziki mkubwa pendwa ni singeli, baikoko, minanda, ndio nyimbo pendwa huko pwani.
Okay, huko sasa sawa.
Sasa watu wengi ambao nilikuwa nahubiria, vijana wengi asilimia kubwa wanapenda sana kusikiliza singeli, kwa wanapenda sana midondoko hivyo ya kitaa ambao uchache haipo. Mimi nikasema sasa kazi ya Kristo ni kubadilisha kitu kibaya kuwa kitu chema.
Hey. Yeah, yes.
Ya, mimi nikawanyokea mle mle nikamwambia Bwana tunagonga singeli na tunaenda mbinguni.
Ndio.
Ya.
Hongera sana.
Amen.
Wakati fulani baadhi ya mitazamo inakuwa tofauti kuhusu singeli ya gospel. Umekutana na changamoto kama hizo na unafanyaje?
Changamoto zipo. Wapo wengi sana ambao wanawaza tofauti, anasema dati tushaingiliwa. Umeletwa moto wa kigeni kwenye madhabahu. Kwa hiyo vitu kama hivyo nakutana navyo. Lakini Yesu anasema mtatambua kwa matunda yao. Acha kazi iongee kuliko maneno ya watu kuongea.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi wataprove kutokana na kazi ambayo tunaizaa mtaani.
Ndio.
Ya.
Kimsingi wewe umesomea uinjilisti, umesomea uchungaji. Katika hii namna ya utumishi, kuna namna yote umeingia huko?
Bwana, hicho ni kitu cha msingi sana hasa kwa mwinjilisti ambao unanisikiliza, kwa kijana. Vipawa tunapewa, lakini namna matumizi bora kipawa utahitaji uende shule.
Okay.
Shule ni kitu cha msingi sana. Mimi nimesoma uinjilisti, ni mojawapo wa limbuko la kwanza kwenye chuo chetu kizuri cha TAG ambacho kiko Lindi, kinaitwa Geti.
Umepiga geti?
Ya, kwa Geti ni mojawapo wanafunzi wa kwanza kabisa kipindi kinafunguliwa.
Okay.
Sisi ndio limbuko la kwanza.
Sawa, sawa, sawa.
Ya, kwa mimi ni mojawapo wa matunda makubwa ya chuo kizuri cha Lindi ambacho kinaitwa Geti.
Geti, sawa, sawa.
Ya.
Na sasa hivi unaendelea na kusoma?
Sasa hivi niko Nebiki, niko nachukua diploma. Ya, niko pale Nebiki na bado naendeleza kusoma, mpango wangu naenda degree na zaidi. Soma muhimu, Yesu na elimu mzee.
Wow. Unamsikia mtumishi wa Mungu anakuambia mambo haya bwana, kuongeza elimu, kusoma ni jambo muhimu sana. Mtumishi wa Mungu, kupiga gospel pale Kariakoo katikati kwa kijana kama wewe, changamoto ilikuwa ni nini mwanzoni?
Changamoto ya kwanza ni udogo.
Okay.
Kwa wengi sana walikuwa na dharau ya udogo.
Udogo, unakuwa mdogo.
Sana. Kwa hiyo kipindi anza kuhubiri walikuwa na udogo janja fulani hivi. Udogo vikakimbia kazi ni. Ya, kwa hiyo changamoto ya kwanza ni udogo, afu changamoto ya pili vurugu. Nilikuwa nafanywa sana vurugu Kariakoo.
Okay.
Ya, lakini nikasema kwa sababu na kusudi ndani na Kristo ameniagiza sehemu hiyo. Kwa hiyo nilipoanza kutoa speech ni baada ya kwenda kuhubiri, Watu ndo wakaanza kuelewa kwamba da ni dogo lakini ana nondo.
Ndio.
Ya kwa
Unaikumbuka speech yako ya kwanza ambayo ilitembea sana mtandaoni?
speech ya kwanza ni ile ambayo nilikuwa nabishana na mzee fulani hivi. Mzee fulani wa dini fulani hivi nitaihifadhi.
Okay, sawa sawa.
Ya yule mzee aliniletea mitikasi ya ajabu sana pale kipindi nahubiri.
Ndio.
Akaniambia hiki kitaa haturuhusu watu wa dini hii hizi habari. Nikamwambia mi dini hii haihusiani na dini, ninamhubiri haihusiani na dini, anahusiana na maisha ya mtu.
Ndio.
Ya kwa nikamwambia mzee, hapa mimi sihubiri dini, we kama una dini pita hivi. Niache mimi nahubiri habari ambazo si za dini.
Kweli kile kipande kikaenda viral sana.
Yeah.
Nakumbuka. Evody, wewe historia kidogo tu, kidogo tu ya maisha yako. Umetoka kwenye familia gani na maisha yako mpaka unajikuta huko Dar es Salaam imekaaje? Tu unaweza kama unaweza kutuambia.
Bwana mimi ni church boy kabisa.
Church boy kabisa.
Ya mimi mzee wangu alikuwa ni mchungaji, alikuwa anachunga kanisa la FPCT Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo niseme ni zao la kanisani.
Okay.
Lakini ndio hivyo mambo mengi nikakimbia church nikaasi.
Okay.
Yeah. Nikaasi hapa naongea sana machachi boy, vijana wa kanisani ambao tuko mtaa.
Sawa sawa.
Baada ya kuasi bwana, kwa sababu wazazi wamepanda mbegu ndani, ile mbegu aga haifi ikanifuatilia.
Okay.
Nikaja kuokoka niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
2019 nikampokea Kristo Mchikichini pale.
Sawa.
Ikaanza kazi ya kumtumikia Bwana. Katikati ya changamoto nikapitia mambo mengi hapo katikati baada ya kumwacha Yesu, kuwa mraibu wa vitu viovu nini.
Hivi ushakuwaga mraibu kabisa?
Ya vitu kama hivyo vile vilevi manini hayo, kwenda klabu kufanyeje, yote hayo tumepita. Ya shetani ananitumia kwa kiasi kikubwa sana, lakini kumbe alikuwa ananiandaa kuwa chombo cha kitaa.
Yes, yes, yes.
Ya.
Na chombo cha kitaa haswa.
Ya. Kwa hiyo nimepitia pitia hapo, lakini Yesu ni mkubwa zaidi. Ya, nikampa Yesu Kristo maisha, kanisa la TAG Mnazi Mmoja pale kwa mwangalizi anaitwa Dr. Deus Cheo, pale ndipo nimpokea Kristo, akanisalisha sala ya toba na nikabatizwa, kajaa Roho Mtakatifu, tukaianza kazi ya Injili.
Okay.
Ya.
Nimezisikia speech zako nyingi unazungumzia kwa habari ya upendo. Unapofuata watu waraibu, watu ambao wamepagawa na maisha huko. Umezungumzia sana kwamba upendo utangulie. Nini ulikuwa unataka kumaanisha zaidi?
Unajua unapoenda kumhubiria mtu, yani upendo ndio umevuta kila kitu. Unajua bwana, watu kuna kitu fulani ambacho wokovu bwana, yani wewe huna uwezo kumfuata Kristo, bali Kristo ndio ana uwezo wa kufuata wewe. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza akajisifia kwamba oh, nimepata wokovu ninge kwa nguvu zangu.
Kwa nguvu zangu, sawa.
Hakuna aliyepata wokovu kwa nguvu zake.
Ndio, ndio.
Ukitambua kwamba wokovu tu, watu wa pwani wanasema ningekewa, yani umetunukiwa tu na Kristo, hautakuwa na kiburi au nyodo za kuwaletea watu ambao wako kitaa.
Ndio.
Kwa hiyo utawasamini na kuona kwamba wokovu nimepata ni kama bahati tu. Kwa wale watu naowapelekea, nisiwapelekee masuala ya udini mwingi kichwani, bali niwapelekee Kristo ambaye ana upendo mwingi wa kuwabadilisha. Ya, kwa nguvu ya upendo hubadilisha kila kitu kuliko nguvu ya hukumu.
Ndio.
Ya, na ndio maana Kristo alileta upendo kwa watu ambao wamekataliwa. Wakamfuata akina Magdalena wale ambao walikuwa makahaba, wakamfuata akina Zakayo mtoza ushuru, wakamfuata watu wengi sana akina Petro mabaharia. Nakumbuka mabaharia siku zote, mimi babangu alikuwa ni mvuvi.
Mabaharia. Okay.
Baharia siku zote huwa na midomo michafu.
Ndio.
Kwa ni watu utukanaji kwao ndo chakula. Kwa akina Petro alikuwa na maisha ya ziwani. Ukienda kumjua baharia, ingia pwani utamjua baharia iko vipi.
Ndio.
Kwa wale walioko baharia feri wapo wanaelewa maisha ya kibaharia yalivyo. Kwa kina Petro sio kwamba walikuwa ni watu wabaya, lakini Kristo kwa upendo mwingi akawabadilisha. Ya, kwa injili yangu imebase sana kwenye upendo na kumuona mtu namuona Kristo ndani yake. Ukimuona Kristo ndani yake utamvumilia mtu kwa mambo yote. Ya.
Wow. Mara ya kwanza wazazi wako, ndugu zako wanajua umeokoka, walireact vipi?
Bwana, mtu wa kwanza kufurahi ni mama.
Okay.
Ya, baada ya kuokoka nampigia simu mama, nikamwambia nimeokoka, akaniambia mimi na bibi yako tulikuwa tunakuombea. Ya, kwa hiyo mama alikuwa na struggle sana. Mama alinisumbua sana. Nilikuwa natoka kwa mfano disco, nilikuwa natoka usiku night club saa 9 namgongea. Mama ananifungulia mlango nalala. Asubuhi naamka ananiambia ulikuwa wapi? Nazuga zuga pale, tunaendelea na maisha. Kwa mama hakunichukia kwa hali zote ambazo nilikuwa napitia. Alizidi kuniombea. Na hapa nasema na wazazi, usimchoke mtoto wako. Muombe. Maombi yana nguvu ya kubadilisha. Yeah.
Wow. Mara ya kwanza unaingia kanisani, nini kilikushangaza wewe?
Bwana, jambo limenishangaza kanisani kwanza. Kwanza baada ya kufika Dar nilisema Dar hamna makanisa.
Baada ya kuona hamna makanisa nikasema hata kama makanisa yapo ni ya uongo.
Okay.
Wana propaganda. Lakini nilipoingia kanisani mara ya kwanza, kitu ambacho kilinishangaza ni upendo ambao mchungaji anao.
Upendo ambao mchungaji
Ya, maana niliingia church nimevaa nguo za kitani, michano crazy nini. Kwa hiyo niliingia kabisa unaona huyu ni mtoto wa kitaa. Kwa hiyo mchungaji akanipenda sana.
yaani akakupokea vile vile jinsi ulivyo.
Ya, akanipenda sana.
I say.
Akanipenda sana. Kwa kuanzia hapo mchungaji akawa ananifuatilia nini, akawa ananisema kwenye ibada, kijana anabarikiwa. Kwa hiyo na mimi nikafungua moyo sasa. Ya, kwa hiyo cha kwanza kushangaa ni upendo wa mchungaji kwangu. Ya.
Hongera sana. Maswali mawili ya mwisho. Unamwambia nini kijana ambaye yeye anajiona, yaani anajiona amefika, anajiona ni muni kabisa, anaona hawezi kubadilika? Una neno gani la kumwambia huyu kijana?
Bwana, hakuna jambo lolote ambalo linashindikana mbele za Kristo. Kila jambo linawezekana. Huwa nawaambia watu kwamba kuokoka ni swala la muda tu. Hakuna aliyepinda ndani ya Kristo. Mtano anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai mwamba. Kwa hakuna mtu ambaye amepinda kuliko, hakuna mkate ambao umenyongorota mbele ya chai, lazima unalainika. Kwa Kristo ni chai mwamba, alafu dhambi ni mkate. Kwa hiyo ukidumkia ndani ya chai mwamba unalainika. Kwa hiyo yoyote ambaye unapitia struggle unasema hapa nitatokaje, muamini Kristo tu. Yeye ndo ana uwezo wa kufuta kila kitu na kukusaidia ndani ya maisha yako. Alinisaidia mimi, atakusaidia na wewe. Yes.
Hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi unasali kwa Pastor Cheo.
Cheo, ya, niko kwa Cheo mwangalizi wa makanisa ya pale, sasa hivi imegawanyika, tunaitwa ni section ya Uhuru nadhani. Ya, tuko pale.
Swali hili liko very personal.
Yes.
Sasa hivi Evodia unajulikana, unafahamika na siku zinazozidi kwenda Mungu atakuinua juu na kupeleka mbali. Wewe binafsi, wewe umejipangaje kuzuia kiburi kisiote ndani yako, majivuno? Tumeona watu wengi sana wakitoka hivi wakienda juu hivi, baada ya anguko lao linakuwa kubwa sana. Wewe kama mtumishi wa Mungu, watu wengi wanakupenda kwa sababu ya kile kitu ambacho ukifanya. Wewe hebu umejipangaje kwa hilo?
Unajua kinachowaangusha watu ni kujimwamba fai. Yaani kujiona kama renki ulionayo haifai. Kwa hiyo unahitaji uende renki nyingine. Yaani kwa mfano hapa, kwa kiasi chake kwamba tumegusa kidogo mitandao ya kijamii.
Ndio.
Na kwa kiasi chake Tanzania wananifahamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaji hivi sio watu wako. Yaani mimi ni mtu anahojiwa na TBC, naongezewa na BBC, vyombo vikubwa nini.
Sio level yako.
Kwa hiyo unaweza ukaja mwamba fai ukajiinua. Lakini sasa ukitakapojiinua na kujiona watu wakitaa kwamba sio size yako, hapo ndipo ambapo umeanguka. Kwa mimi na maintain vipi? Na maintain kwa kuingia mtaani.
Sawa.
Ukiingia mtaani, mtaani panaua kiburi, panaua kila kitu. Kuna watu ambao walikuwa wanahubiri injili mtaani, wamepandishwa kidogo wakakimbia kitaa, na ndipo walipoharibika.
Walibikia pale.
Ya, yanapoharibika ni kukataa wito wa kwanza ambao Mungu amekuweka na kujiona kwamba sasa hivi unakutana na watu kwa mfano wainjilisti wa kitaifa, wainjilisti wa kinini, wamepandishwa cheo kidogo tu wanasema, ah bwana mimi mwinjilisti wa kitaifa nitubirije mtaani sokoni.
Kitaifa, utaniambia nini wewe?
Sasa huo ndio mwanzo wa kuharibika kabisa. Mwanangu mwinchi, huo ndio mwanzo wa kuharibika.
Bwana, kwa hiyo leo tunakiwasha ndani hapa.
Uhakika leo tuko hapa tunawasha moto hapa.
Wow. Okay. Ndio, ndio.
Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi sana.
Amen.
Nimefurahi sana. Aliniconnect mtu wangu, rafiki yangu mmoja, Dr. Ipiana. Nikamwambia bwana mimi nitakutana na yeye. Akaniambia hebu mcheki. Sasa leo wakati na check check posters, nilikuwa sijui kwamba utakuwepo hapa. Nikawa nikasema nitamfuata huyu bwana. Dr. mkutana naye wapi?
Dokta nikutana naye tulikuwa tunafanya stitch worship na Essence of Worship.
Ah, okay.
Ya Essence pale kwa blog wa Mark huwa nafanya nao, watu naenda nao, ni mojawapo ya member pale, ni mojawapo ya kundi au kijana mahali pale wanafanya kwa brother.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukawa na route ya kwenda wanaitwa Bagamoyo. Sasa ilipokuwa Bagamoyo, kaka Gwamaka alikuwa amemwalika Dr. Ipiana pale.
Dr. Ipiana pale, sawa.
Ya, kwa hiyo kufika pale mzee, moto kawaka katikati pale ya kuendelea, umeme ulikata.
Okay.
Umeme ulipokata nikasema kwa nini tukate na huko midomo ipo? Yesu alihubiri bila speaker.
Ukakiwasha.
Kawasha moto mzee.
Okay.
Ya, sasa nadhani pale itakuwa labda Ipiana aliona ule moyo wa injili na kufanya hivyo. Itakuwa akamuulizia nani Blogo Maka, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo akanicheki Jumamosi akaniambia, "Wa, Evody uko wapi?" Nikamwambia nipo Kariakoo. Akaniambia iko vipi? Nikasema niko vizuri bro. Njoo tuwashe moto huko. Nasema ndo kazi yetu hiyo tulioitiwa.
Ndio shughuli zetu hizo.
Ndo kazi yetu hiyo. Hatuna sehemu pa kwenda, ni huko tu.
Bwana, hongera sana. Bwana, hii nilikuwa na mahojiano na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Evodia.
Yeye bwana ni strict gospel, strict gospel kabisa, wale ambao wanapiga gospel za kitaa. Na ametuambia mwenyewe kwamba matokeo ni makubwa sana ambayo yanapatikana huko mtaani. Hivi Evodia, vijana wamekaa huko lakini kitaa kuna watu wengi. Mavuno ni mengi sana, watendaji ni kama ni wachache. Hebu naomba niitie vijana waingie kwa mtaani.
Bwana, kwanza hakuna wito ambao wa kwanza ambao Mungu anauheshimu kuliko wito huu. Yesu anasema ukimtumikia babangu atakuheshimu. Lakini huo ndio wito ambao umebeba mzizi mkubwa wa Ukristo. Yesu anawatuma anasema nendeni. Yaani wewe kijana yoyote ambaye unasikiliza, usiwaze utakapotia tu hivi mguu kuifanya kazi ya Kristo na kuhubiri habari njema kwa watu wa mtaani na sehemu unapoishi, kuna mambo makubwa ambayo Kristo ataenda kuyatenda ndani ya maisha yako kabisa. Huu ndio wito mkuu ambao Kristo akiangalia duniani, first kumwangalia ni mtu anayevuna. Ya, kwa hiyo unapofanya kuingia katika jukumu la kuvuna, mbingu nzima zina take attention kukuangalia unafanya nini, Roho mwanetu anafanya nini. Kwa hiyo kuna baraka nyingi, kuna neema nyingi, kuna ufunguzi mwingi katika kuhubiri Injili. Kijana mwenzangu, twenzetu kitaa kumenoga. Naitwa Evangelist Evod Madison, kijana mwenzangu ambao unasikiliza mahali hapa na ambao unanitazama. Hii ni online yetu sisi vijana CAs Taifa. Bwana, usisahau kufollow, kusubscribe katika channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika vipindi ambavyo tunazidi kuendelea kurusha na kuviweka hewani. Wapo wainjilisti, wachungaji, vijana chipukizi ambao wanaibukia katika kufanya huduma ya Mungu. Humu ndio sehemu kwenu na hii ndio online yetu ya kufanya vitu vizuri vya Kristo. Usisahau kwamba hii ni ya kwetu sote vijana Taifa TAG. Barikiwa sana.